Apewe sifa. Ndugu na dada, asubuhi ya leo hebu na tukaingia katika kitabu cha Kutoka hapo 30. Exodus 30. Tuanzie hapo 1. Tusomee kutoka 1 mpaka 5.
Ningĩ nĩũgathondeka kĩgongona gĩa gũcinagĩrwo ũbumba igũrũ rĩakĩo, ũgĩthondeke na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa. Nakuo kũraiha gwakĩo gũtuĩke mũkono ũmwe, na kwarama gwakĩo gũtuĩke o mũkono ũmwe. Gĩtuĩke gĩthikwea, na kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono 2, nacio hĩa ciakĩo ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo. Na ũgakĩhumba guothe na thahabu ĩrĩa therie mũno o igũrũ rĩakĩo, na mĩena-inĩ guothe, o na hĩa-inĩ ciakĩo. Ningĩ ũgĩthondekere mũnyamũ wa thahabu, ũkĩrigicĩrie mĩena yothe mĩthia-inĩ ya igũrũ. Ningĩ ũgĩthondekere icũhĩ igĩrĩ mĩena-inĩ yerĩ yakĩo, nacio nĩ cia gũtonyagio mĩtĩ ĩrĩa mĩraya ya gũgĩkuua. Ningĩ ũgathondeka mĩtĩ ĩyo ĩrĩ na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa, ũmĩhumbe igũrũ guothe na thahabu.
Amen. Ati nawe fanya madhabahu ya kufukizia uvumba. Sasa Musa anaambiwa afanye madhabahu ya kufukizia uvumba. Utaifanyiza kwa mti wa mshita. Tena kumbuka anaambiwa atumie mti wa mshita, acacia. Sababu tuliona kwamba mti huu ni wa kudumu. Tena anaambiwa urefu wake utakuwa diraa 1 na upana wake diraa 1, na itakuwa mraba na kwenda juu diraa 2. Ati itakuwa kama square hivi, na hii ni kama mita nusu, na hii ni karibu mita nusu hivi, kitu 45 cm. Kwa hiyo mita nusu hivi na hivi, alafu urefu wake ni kama mita 1. Hiyo ndio madhabahu ya mbao ambayo madhabahu ambayo ni ya kufukuzia uvumba. Ati nawe utaifunikiza kitu kimoja nayo, nawe utaifunikiza dhahabu safi juu yake na mbavu zake kando kando na pembe zake, nawe utaifanyia ukingo wa dhahabu kuizunguka. Bwana apewe sifa. Brother. Kwa hivyo hii ndio madhabahu anaambiwa atengeze. Hizi tu ni mfano ya madhabahu ambayo ameambiwa atengeneze. Ni kama ukienda hivi ni kama mita nusu hivi, mita nusu, alafu refu ni mita 1. Bwana apewe sifa. Hata nayo iko na pembe zake. Na tena akaambiwa kisha utaifanyia, umesoma 4? Kisha utaifanyia pete mbili za dhahabu chini ya ukingo wake katika ubavu zake mbili, katika pande zake mbili utazifanya, nazo zitakuwa mahali pa kutia miti ya kuichukulia. Kwa hivyo hata nayo itakuwa na pete pande hii mbili na pande hii nyingine, na itakuwa miti zitawekwa hapo ndio iwe ya kuchukuliwa, na hata miti zenyewe zitatengenezwa kwa mshita, na miti yenyewe tena itakuwa ya kufunikwa na dhahabu. Bwana apewe sifa, ili iweze kubebwa. Na hii ni madhabahu ya hii sasa ndio ya kuchomea uvumba juu yake. Bwana apewe sifa. Kuna wengine walisema huwa hawaoni. Nawe utaifunikiza na dhahabu safi, kisha utaifanyia pete mbili za dhahabu chini ya ukingo wake katika mbavu zake mbili, katika pande zake mbili utazifanya, nazo zitakuwa mahali pa kutia miti ya kuichukulia. Hebu tusomee 5.
Ningĩ ũgathondeka mĩtĩ ĩyo ĩrĩ na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa, ũmĩhumbe igũrũ guothe na thahabu.
Oh, endelea 6 mpaka 8.
Na ũcoke ũige kĩgongona kĩu mwena wa na nja wa gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania, kĩrĩa kĩ hakuhĩ na ithandũkũ rĩa ũira, o hau nyumĩrĩra ya gĩikaro gĩa tha kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu rĩa ũira, o hau tũrĩtũnganaga nawe. Nake Harũni agacinagĩra ũbumba igũrũ rĩakĩo O na mahuti marĩa manungaga wega. Na rũcinĩ o rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa egũthondeka matawa-rĩ, nĩguo arĩmacinaga. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Harũni agakoragwo agĩakia matawa o hwaĩ-inĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩguo akamacina, nĩguo ũbumba ũcinagĩrwo mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe o njiarwa-inĩ cianyu ciothe.
Na tunaona akiambiwa mahali pa kuiweka, anaambiwa kwamba nawe utaitia mbele ya ile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe. Kwa hivyo hii madhabahu ya kuteketezea uvumba itawekwa ndani ya ile hema mbele ya pazia. Bwana apewe sifa. Haya. Kwa hivyo hiyo tunaona ndio iko pale ndani. Kwa hivyo hapa ni pale ndani mbele ya pazia ndio hiyo madhabahu ya kuteketezea uvumba imewekwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiingia pale kwa hema kuna ile meza, kuna taa na mbele kuna hii madhabahu ya kuteketezea uvumba. Alafu sasa ukivuka hiyo pazia ndio kuna sanduku la agano. Bwana apewe sifa. Tuonyeshe hiyo. Kwa hivyo utaitia mbele ya ile pazia ilo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii itakuwa iko ndani ya pale patakatifu, sio pale kwa sanduku, lakini mbele kabla ufike pale kwa sanduku. Bwana apewe sifa. Itakuwa pale mbele ya kiti cha huruma ambapo nitakutana nawe. Alafu 8 inasema, na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni, ataufukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Kwa hivyo kila siku Aroni anapoingia atazitayarisha taa, atafukiza uvumba yenye harufu nzuri. Kwa hivyo pale ndani patakuwa na uvumba yenye harufu nzuri ndani ya ile hema. Bwana apewe sifa. Mahali Aaron ameingia tena ni wakati wa jioni, na atakuwa akienda anafukiza ile uvumba. Bwana apewe sifa. Hebu ingia tu hapa katika Revelation 8 3 mpaka 4. Somea Revelation 8 3 na 4.
Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu na gũcinĩra ũbumba, ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio.
Tunaona hapa katika Ufunuo 8 ati na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona mara mingi uvumba ukihusishwa na maombi ya watakatifu. Bwana apewe sifa. Yaani vile hiyo uvumba inainuka ni kama vile maombi imechanganywa na maombi na kuinuka na kumfikia Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na hapa katika Vile Musa anaambiwa atengeneze, tunaona hapa mahali pa kuchomea uvumba imewekwa karibu na sanduku. Bwana apewe sifa. Iko kuna pazia katikati, lakini iko hapa mbele karibu na sanduku. Bwana asifiwe. Na hapo ndio anachomea uvumba. Kwa hivyo hiyo uvumba yote ni kama kusema itaenda ifikie mahali sanduku iko. Bwana apewe sifa. Mahali pako na kiti, mahali ambapo Bwana ameshuka katikati yao. Bwana asifiwe. Ni kama maombi hiyo inamfikia Mungu mahali anakuja kukutana na wao. Bwana apewe sifa. Na tukiona sasa katika Revelation, tuone sasa mbinguni vile kuko, tunaona malaika naye akija kuchoma uvumba mbele ya kiti cha enzi. Bwana apewe sifa. Ati malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Bwana asifiwe. Na hebu soma tena hapo Revelation 5:8.
Na arĩkia kũiyũkia mbuku, ciũmbe icio inya i muoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio Gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre.
Ati hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Bwana apewe sifa. Tunaona maombi, uvumba ikihusishwa na maombi. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona hata yule ameingia pale ndani kuchoma uvumba, kuna jambo anafikishia Mwenyezi Mungu. Kuna maombi anapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu ni yeye ndiye ataenda pale na maombi itafikishiwa Bwana, naye Bwana atanena na yule yuko pale ndani, arudi aambie watu nini Bwana amesema. Bwana apewe sifa. Tukirudi pale katika Exodus, ati na tunaambiwa ati nawe utatia mbele ya ile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe. Pale ndiye ataweka hiyo madhabahu ya kuchomea uvumba. Na Aaron ataifukiza uvumba wa manukato juu yake. Kila siku asubuhi atakapokitengeneza kile taa atafukiza. Na Aaron atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni, ataufukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Bwana asipewe sifa. Hebu tuendelee 9.
Mũtikanacinĩre ũbumba wa mũthemba ũngĩ igũrũ rĩakĩo, kana ihaki rĩa njino kana ihaki rĩa mũtu. O na ningĩ mũtikanaitĩrĩrie igongona rĩa indo cia kũnyuo igũrũ rĩakĩo. Nake Harũni ahoroherie kĩgongona kĩu kĩa ũbumba hĩa-inĩ ciakĩo o mwaka rĩmwe, akĩhorohagĩrie na thakame ya igongona rĩa mehia oro ũguo o mwaka rĩmwe njiaro-inĩ cianyu ciothe, nĩ ũndũ kĩgongona kĩu nĩ kĩamũre Jehova mũno mũno, nĩ kĩamũrĩre Jehova mũno mũno.
Ati hamtafukiza juu yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtaimiminia juu yake sadaka ya kinywaji. Kwa hivyo kwa hii madhabahu wanaambiwa msifukize ubani usio mtakatifu. Hawaruhusiwi kutolea Mungu kile wao wanataka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anawaambia wasipeleke pale, hamtafukiza juu yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji. Kwa hivyo hakutakuwa na sadaka ya kinywaji katika hiyo madhabahu. Hapatakuwa na sadaka hata ati wameleta machinjo pale juu. Bwana apewe sifa.
Hamtaweka kamwe juu ya madhabahu ya uvumba hayo mambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile wataweka ni kile wameambiwa. Naye Aaron atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka. Once every year, mara moja kila mwaka Aaron ataenda pale na kufanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho. Mara moja kila mwaka ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote, ni takatifu sana kwa Bwana. Kwa hivyo hiyo sadaka tuliona, hata tulikuwa tunasoma kuhusu ambayo inafanywa nje. Bwana asifiwe. Hiyo hailetwi pale ndani kuteketezwa juu ya uvumba, juu ya hii madhabahu. Bwana asifiwe. Hiyo inateketezewa nje, lakini mara moja anaambiwa Aaron atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka. Kwa hivyo kile Aaron atabeba ni damu ya ile sadaka kidogo tu, ndiye atakuja aeke kwa hii pembe akufanya upatanisho. Bwana asifiwe. Atafanya upatanisho, yani atonement, kwa damu ya sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi imetolewa nje, lakini yeye atakuja kupaka tu pale hiyo damu ambayo ilitolewa kule nje, lakini sio sadaka yenyewe kuletwa hapo ndani. Na tunajua upatanisho ni kumaanisha kurekebisha uhusiano ambao uliokuwa umevunjika kati ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe. Na inahusisha kusamehewa dhambi. Bwana apewe sifa. Au makosa inakuwa ya kusamehewa na uhusiano inarejeshwa kati ya Mungu na binadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna upatanisho Aaron anaenda kufanya pale ndani. Ndiyo tumetenda dhambi, tumekosea, lakini yeye ndiye anaenda kufanya upatanisho wa Mungu na wanadamu. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye kama anaenda sasa kurudisha uhusiano ile imevunjika, sababu tumekuwa labda wa kutenda dhambi au tumeanguka mara kwa mara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye ndiye anaenda pale ndani kufanya upatanisho, kurudisha uhusiano ya Mungu na wanadamu, ili Bwana labda akubali hawa watu asiwamalize. Bwana asifiwe. Na ni Aaron anaingia pale, tunaona ni huyu kuhani mkuu anaingia kufanya upatanisho. Bwana asifiwe. Sio kila mtu anaingia pale. Sio kila mtu ambaye anajua kuomba ataambiwa njoo tuombee watu. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye ndiye ataenda kufanya hiyo kazi, na pale hakutatolewa uvumba aina ingine, itakuwa ni ile Bwana amesema itolewe pale. Bwana asifiwe. Na ataenda na kupaka damu kwa zile pembe na kufanya upatanisho kati ya watu na Mungu. Atonement ndio inakuwa ya kufanywa mahala pale. Na siku ya upatanisho tunaona ulikuwa ni mara moja kwa mwaka. Ilikuwa ni inafanyika mara moja kwa mwaka upatanisho. Bwana asifiwe. Na hebu katika tu kuangalia kuhusu upatanisho, tuingie tu hapo Hebrew 7:23. 7:23.
Ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ ao matuagwo athĩnjĩri-Ngai.
Actually anza kutoka 22 ndio uingie 23.
Ũguo noguo Jesũ atuĩkire mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩkanĩro kĩega kũrĩ kĩrĩa gĩa tene. Ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ ao matuagwo athĩnjĩri-Ngai, tondũ nĩmagiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkua.
Tunaona hapo zamani tunaambiwa ati basi kwa kadri ya hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tunaona Aaron ndiye alikuwa anaingia. Na Aaron aliambiwa, nawe utakapokufa kijana wako ndiye atachukulia. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo kuna yule atachukulia. Kuna nguo zimeshonwa maalum yake Aaron mkuhani mkuu kuingia pale ndani kufanya hii kazi. Bwana apewe sifa.
Kumbuka ni yeye anafanya upatanisho, ni yeye anarudisha uhusiano kati ya Mungu na watu wa Mungu. Hiyo isipofanyika ni kumaanisha hawa watu wataenda wakimwondokea Mungu na mwishowe wasahaulike. Bwana apewe sifa. Lakini yeye ndiye anaenda pale kuleta upatanisho. Huyu ambaye ni kuhani mkuu anaingia pale ndani. Na hapa katika Hebrew tunaona ati basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Tunaona Aaron mwenyewe hakuwa kuhani milele, alizuiliwa na mauti, sababu ilifika wakati Aaron akazeeka akafa. Bwana asifiwe. Mwingine akachukulia tena, naye miaka ikaenda akazeeka akafa, mwingine akachukulia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wote wale waliingia kwa madhabahu kufanya hiyo kazi walikuwa ni watu wengi. Bwana asifiwe. Tukiangalia hiyo miaka ambayo imepita, ni watu wengi walikuwa wanaenda pale, sababu wengi walikuwa wanaingia pale, wale wanakufa, wengine wanazaliwa. Bwana apewe sifa. Lakini tunaambiwa, hebu soma 24,
Ĩndĩ we-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa atũũraga muoyo nginya tene, aikaraga arĩ mũthĩnjĩri-Ngai atarĩ hingo agatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio.
ati bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Kwa hivyo kuna kuhani wa leo ambayo ndio Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ukuhani wake ni wa milele. Kwa hivyo hiyo kazi ya upatanisho yeye anaifanya milele. Hakuna mtu ambaye anachukua after Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo mtu asiseme yeye ni mkubwa kushinda Kristo. Bwana apewe sifa. Sababu tunaona yeye ndiye amepewa hiyo kazi tu, hakuna wa kuchukulia ati yeye ndiye amemshinda Kristo. Yeye ndiyo kuhani wa milele. Bwana apewe sifa. Ati yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Soma 25.
Ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩahotaga kũhonokia kũna kũna andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai mathiĩrĩire harĩ we, kuona atĩ atũũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amahoyagĩre.
Ati naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Bwana asifiwe. Sio binadamu anatuombea. Bwana asifiwe. Si hatunatumia jina ya mtu binadamu kusema fulani tuombee. Bwana asifiwe. Ni Kristo, sio binadamu mwingine. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ako na hiyo kazi, yeye ndiye anaishi milele. Akina Aaron hawangeishi kama Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anaishi milele. Alipopata hiyo kazi ama alipowekwa pale, basi yeye ndiye anakuwa wa kuintercede sababu yetu milele. Bwana asifiwe. Na anasema wote ambao wanakuja kupitia yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi enda na njia nyingine. Kumbuka hawa wengine wa Israeli hakukuwa na njia nyingine yao kupata upatanisho isipokuwa kuhani wao aingie kukutana na Mungu. Bwana asifiwe. Hakukuwa na njia nyingine. Hawangesema wacha tuchague wamama fulani ambao wanajua kuomba, wazee fulani ambao wanajua kuomba, waende wasimamie Israeli. Bwana asifiwe. Lazima ingekuwa ni huyo kuhani ambaye amechaguliwa na Mungu. Sababu kumbuka, kuhani alichaguliwa na Mungu. Lazima iwe huyo ndiye ataenda na Bwana awe wa kuwasikia na kuwajibu. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona yule ambaye yuko pale ni Kristo. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine, ni Kristo. Na kwa hivyo yeye akiwa pale kama kuhani, sote ambao tunaenda kwa Mungu kupitia yeye, ati naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Wote ambao wanakuja kwa Mungu kupitia Yesu Kristo wataweza kuokolewa. Bwana asifiwe. Sababu kunaye yule ambaye analeta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu, ambaye ndio Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kazi bure kama wanadamu tukijaribu njia zingine, ama vile watu hutaka kusema kuna njia nyingi, watu wako na njia nyingi za kwenda mbinguni. Kuna wengine wanasema hizi hata tukiona vile watu wengine wanafanya, hiyo tu ni njia yao, lakini bado wote ni kama wanajua Mungu. Bwana asifiwe. But tukiangalia kwa Biblia kuna njia moja tunapewa. Na tukiona hata akina Aaron walipokuwa wakifundishwa, Musa alikuwa anapewa njia moja ya kufuata. Hakuwa anaambiwa lakini Kulingana na vile mtajisikia mnaweza fanya hivi ama hivi. Hapana, walikuwa wanapewa njia moja. Bwana asifiwe. Na ndio tunaona kuna umuhimu wa kuja kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwetu sisi kama Wakristo ni muhimu sana tuelewe kwamba njia ni Yesu. Naye mwenyewe akasema yeye ndiyo njia. Hakuna anayekuja kwa Baba ila kupitia yeye. Sababu mahali amewekwa ni mahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza chukua hiyo nafasi. Hakuna mwingine atasimama na kusema kama umeshindwa kwa Kristo kuja hata mimi nitakufikisha. Bwana asifiwe. Mtu akisema hivyo basi hata wewe unaelewa huu mtu amepotea. Bwana asifiwe. Sababu njia ile tumepewa ni hiyo njia moja tu ambayo ndiyo Yesu Kristo. Yeye tunaelewa ndiyo kuhani sababu yeye ni wa milele. Hakuna miaka yake haishi. Bwana asifiwe. Hazeeki kama wengine. Hakuna mwingine anachukua nafasi yake. Kwa hivyo tunapoenda kila wakati mbele ya Mungu, enda ukijua unafikisha, unaenda kupitia Yesu Kristo ukijua maombi yako itafikishwa kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na kutakuwa na upatanisho kati yako wewe mwanadamu na yule aliyetuumba. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna njia ingine. Na Bwana ni mwema sababu alitupatia njia ya kumfikia. Lakini wengi hata kama tumepewa hiyo njia hatutaki kuipitia kama wanadamu. Ukiangalia wengi utafuta njia nyingi, lakini njia ni moja tu na njia ndiyo Yesu Kristo. Hebu tuendelee 26.
Tondũ rĩrĩ, nĩkwagĩrĩire tũgĩe
Oh, bado hapo katika Ibrania.
tondũ rĩrĩ, nĩkwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ta ũcio, mũtheru na ũtarĩ na ũũru kana ũũgũ, na mwamũre kũrĩ ehia, ona agatũũgĩrio o igũrũ rĩa matu-inĩ.
Ati maana ilitupasa tuwe na kuhani mkuu namna hii, yaani Yesu Kristo, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilitupasa tuwe na kuhani mkuu namna ya Yesu Kristo, sio kama wale wa zamani ambao tunajua hata kama ni kuhani wakuu walikuwa na uovu wao. Bwana asifiwe. Kuna wakati ilikuwa inafika unaona anakosea, hata yeye mwenyewe anajua ametenda dhambi. Bwana asifiwe. Lakini yule ambaye ni kuhani wetu siku ya leo, tuko na uhakika hakuna dhambi ndani yake. Na ndio unaona hata watu wakijaribu kuongea maneno huku na huku wakisema hapana, kuna wengine hujaribu kusema Kristo ni kama alikuwa mtu wa kawaida. Ukiangalia dini zingine wanasema alikuwa ni mtu mzuri. Bwana asifiwe. Kristo sio mtu mzuri tu. Bwana apewe sifa. Kristo kuna sababu ya yeye kuja, na yeye hangekuwa kama sisi wanadamu, sababu dhambi haikufaa kuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ile kazi anafanya kati ya wanadamu na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna dhambi ndani yake. Mtu asikwambie Kristo ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Sio mtu wa kawaida. Yeye hakuwa na dhambi kama wewe na mimi. Bwana asifiwe. Hakuwa na mawaa, hakuwa na dosari yoyote ndani yake. That's why yeye alikuwa the perfect sacrifice. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuwa kuwa na dhambi ndani ya Yesu Kristo. Na ndio tunaona amewekwa awe kuhani wetu. Kwa hivyo kila wakati tunaenda pale tunasema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunakuja kwa Mungu kupitia yeye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nasi maombi yetu inakuwa ya kumfikia aliyeumba mbingu na nchi. Kunakuwa na upatanisho. Hata kama sisi ni watenda dhambi, lakini sasa kunakuwa na upatanisho. Tunarudishiwa uhusiano wetu na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kupitia yeye Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani aliyewekwa atusimamie. Bwana asifiwe. Ilitupasa tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Hebu endelea 27.
Ndarĩ na bata wa kũrutaga magongona o mũthenya o mũthenya ta athĩnjĩri Ngai anene acio angĩ, rĩa mbere nĩ ũndũ wa mehia make mwene, na thutha ũcio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, tondũ nĩekire ũguo ihinda o rĩmwe rĩa kũigana rĩrĩa erutĩire we mwene.
Ati ambaye hana haja kila siku mfano wa kale Mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Bwana asifiwe. Kristo kwa hivyo, tunapoenda kwa Kristo, kitu ya kwanza Kristo hakimbii kwanza kusema msamaha, ajioshe, ajitakase, hasa ndio apeleke maombi yako kwa Mungu. Lakini mwanadamu lazima kwanza angejitakasa. Bwana asifiwe. Akina Aaron lazima wangeoga, lazima wangeoshwa, hawangeingia tu vile, sababu wao walikuwa wako na uchafu yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima wao kwanza wangeondolewa dhambi zao ndio waingie waombee wale wengine. Bwana asifiwe. Lakini huyu tulio naye siku ya leo, tukienda kwake, yeye kwanza haanzi kuomba msamaha kwa Mungu ndio aende kukuombea. Bwana asifiwe. Already ashatakasika, already ameshatolewa kama dhabihu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba hana haja kila siku mfano wa wale wa makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Bwana asifiwe. Yeye kwa hivyo already ni mtakatifu, na tunaona vile aliinuliwa, hata tukiangalia katika kitabu cha Revelation, juu ya majina yote aliinuliwa, juu ya kila ufalme, juu ya whether ni duniani ama chini ya dunia, yeye ndiyo yuko juu. Bwana apewe sifa. Hakuna jina lingine ambalo tulipewa duniani isipokuwa jina lake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ndio tunaimba hata hapa, jina la Yesu, jina. Bwana asifiwe. Tunaimba kwa ajili tunaelewa umuhimu wa hiyo jina. Bwana asifiwe. Hakufanya kazi rahisi hiyo jambo, hata watu wakijaribu kuisahau, ndugu na dada, kile alifanya ni muhimu sana kwa maisha yetu. Imetuinua na kututoa mahali hatungejitoa kama wanadamu. Hatungejitoa na usafi wetu wenyewe au akili zetu au uzuri wetu. Ilibidi yeye afanye vile alifanya ili tuweze kuonekana siku ya leo. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo 28.
Tondũ watho-rĩ, nĩũtuaga andũ matarĩ hinya athĩnjĩri-Ngai anene, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kĩa mwĩhĩtwa ũcio wokire thutha wa watho-rĩ, nĩgĩtuĩte Mũriũ mũthĩnjĩri-Ngai mũnene, o we ũtuĩtwo mwagĩrĩru kũna o nginya tene na tene.
Torati yaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani. Aaron akimaliza kazi ameambiwa kijana wake ndiye atachukua. Bwana asifiwe. Kijana wa Aaron, nani anajua kama ni kijana ambaye anafuata njia nzuri za Mungu? Sababu yeye ameangukiwa na kazi ambayo lazima afanye. Bwana asifiwe. Na unaweza pata kwamba hata akiingia pale labda kuna mambo anafanya ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe. Tukikumbuka hata Eli, kumbuka hata alipokuwa anafanya kazi, tunaona nyumba yake vile ilikuwa na dhambi na mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale ambao wanachukulia ni wanadamu, na wengine utapata ni wanyonge. Maana Torati yaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu. Bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati kilimweka mwana aliyekamilika hata milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo agano ambayo ilikuja baadaye sasa ilisimamisha mmoja ambaye yeye ni mkamilifu na ni wa milele, naye ndio Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko na sababu ya kufurahi siku ya leo, kwa sababu tuko na kuhani mkuu ambaye ni msafi, ni mtakatifu, ambaye hakika hachoki hata tunapomuita. Bwana asifiwe. Na kupitia hata Roho wake ambayo tulipatiwa, ambaye ndiye msaidizi, hakuna wakati tunaweza sema yeye ameenda kupumzika, hayuko, ama hatuwezi tukamfikia. Wakati wote masikio yake inatusikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, let us take advantage na tuwe wa kumwendea Kristo kwa mara mingi. Bwana asifiwe. Ona vile wanajipanga hapo zamani just kuingia kufanya maombi. Ona hiyo kujitayarisha yote ili tu kwenda Mungu asikie ombi lao. Bwana asifiwe. Na siku ya leo kuna jina wewe umepewa ya kwamba unaweza enda na kumuita na akuitike, hata ukiwa kwa matatu bado unatembea. Bwana asifiwe. Hata uwe wapi anakusikia. Bwana asifiwe. Sababu already pale ndani yako kuna makao. Bwana asifiwe. Naye anakusikia. Ndugu na dada, hatuna sababu. In fact, kuna watu wanaweza amka siku ya leo waanze kututupia mawe. Nyinyi mkijua vile maisha yenu ni rahisi na sisi tulikuwa tunafanya, Yaani ni kama hata wanaweza katuonea wivu. Bwana asifiwe. Sababu tumepewa hivi na tumepewa bure. Ita na ataitika. Bisha na atafungua. Bwana asifiwe. Omba na utapata. Kumaanisha kwamba masikio yake inatusikia wakati wote. Bwana asifiwe. Aaron, turudi pale katika Exodus. Somea hapo sasa 11 to 12.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtara ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa cigana-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũkũmatara, o mũndũ nĩarutagĩre Jehova kĩndũ kĩa horohio ya muoyo wake, nĩgetha thĩinĩ wao hatikagĩe ihũũra rĩa kũmanina ũkĩmatara.
Ati Bwana akanena na Musa na kumwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyo tokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao hapo utakapo wahesabu. Kwa hivyo kila wakati wanafanya census, wakati wanahesabu, kila mmoja lazima atalipa fidia. Kuna kila kiasi ilisemekana kila mtu awe wa kulipa. Bwana asifiwe. Ili pasiwe na maradhi mabaya miongoni mwao wakati wa kuhesabiwa. Kwa hivyo kuna malipo ambayo kila mtu lazima angelipa. Kila mtu wa Israel lazima angelipa wakati wa kuhesabiwa. Na mnalipa kwa nini? Ili kuzuia tauni. Bwana asifiwe. Kusudi maalum ndio kusije kukawa na tauni wakati wa hesabu, kusiingie jambo mbaya wakati wa hesabu. Bwana asifiwe. Kuna wakati tuliona hesabu ikifanywa na kukawa na jambo mbaya ilifanyika Israel wakati wa Daudi. Bwana apewe sifa. Hapa tunaona wakiambiwa kila wanapotoa, kila wanapohesabu kuwe na malipo fulani kila mtu anafanya ili kusiingie jambo mbaya katikati ya Israel. Bwana apewe sifa. Hebu soma 13 mpaka 16.
Kĩndũ kĩrĩa marĩrutaga nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ o mũndũ akĩhĩtũka athiĩ harĩa arĩa marĩkĩtie gũtarwo maikarĩte, akaruta nuthu ya cekeri o ta ũrĩa cekeri ya handũ harĩa haamũre ĩigana ĩgĩtarwo. Nayo cekeri ĩyo ĩiganaine na gera 20. Nuthu ĩyo ya cekeri ĩgĩtuĩke nĩyo ĩrĩrutagĩrwo Jehova. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 20 na agakĩria hau-rĩ, arĩrutaga kĩndũ kĩu gĩa kũrutĩrwo Jehova akĩhĩtũka athiĩ harĩa arĩa marĩkĩtie gũtarwo maikarĩte. Na rĩrĩ, gĩtonga gĩtikaruta makĩria ma nuthu ĩyo ya cekeri, kana mũthĩni arute kĩndũ kĩnyinyi kũrĩ o. Rĩrĩa mekũrutĩra Jehova nuthu icio cia kũhoroheria mĩoyo yanyu, kũhoroheria mĩoyo yanyu. Nacio cekeri icio cia horohio ũciĩtie ciana cia Isiraeli, ũcitue cia wĩra wa hema ya gũtũnganwo, ituĩke cia gũtũma ciana cia Isiraeli iririkanagwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wa kũhoroheria mĩoyo yao.
Ati nacho watakachotoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20. Ati nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa tangu huyo ambaye umri wake ni miaka 20 au zaidi atatoa hiyo sadaka ya Bwana. Matajiri hawataleta zaidi, wala maskini hawataleta kilichopungua. Katika hiyo nusu shekeli, sorry, katika hiyo nusu shekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja anayehesabiwa lazima atoe hiyo shekeli nusu. Kila mmoja ambaye miaka yake ni 20 kwenda juu. Kwa hivyo wale wadogo hawalipishwi. Hao lazima watatoa hiyo shekeli nusu.
Matajiri hawataleta zaidi, wala maskini kusema mimi sijafikisha hiyo pesa. Bwana asifiwe. Hata kama ni maskini, toa hiyo shekeli nusu. Kama ni tajiri, usilete nyingi ati ni tajiri, ama asionewe sababu yeye ni tajiri, ambaye yeye anaweza toa nyingi. Ushaona watu hata kwa mchango, sababu yule ni tajiri anaweza toa nyingi. Bwana asifiwe. Lakini kwa kazi ya Mungu tunaona ni tofauti. Haambiwi atoe nyingi sababu yeye ni tajiri. Kama ni nusu, kila moja iwe ni nusu shekeli. Bwana asifiwe. Na anaambiwa atoe nusu shekeli. Na 16, nawe utapokea hizo fedha za upatanisho mkononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Kwa hizo fedha zitatumika kwa shughuli ya kazi ya hema takatifu na zitakuwa ni ukumbusho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo fedha hizo ambazo zinatolewa zitatumika kwa kazi ambayo inafanywa ndani ya hema. Bwana asifiwe. Na hakika tunaona kazi ile inafanywa kwa hema sio kazi kidogo. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna mafuta inachomwa pale kila wakati. Kumbuka kuna hao wote ambao watakuwa ndio wanakunja na kuibeba na kupeleka. Kwa hivyo hizi fedha zitakuwa ni ya kazi ambayo inafanyika kwa hema. Bwana apewe sifa. Na ni Bwana ameamuru itolewe. Kwa hivyo kila kunapohesabiwa watu wanatoa shekeli nusu, shekeli nusu, na hiyo inaenda kwa kazi ya hema. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuendelee 17.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nĩũgathondeka kĩnyũngũ gĩa gwĩthambĩrwo gĩa gĩcango, na kũgũrũ gwakĩo gũthondekwo o gwa gĩcango, ũkĩige gatagatĩ ka hema ya gũtũnganwo na kĩgongona, ũcoke ũgĩkĩre maĩ.
Hapa 17 ati Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba. Kwa hivyo tunaona mfano hapa hiyo birika ya shaba, ati na tako lake la shaba. Kwa hivyo base chini iwe pia ni shaba, chini pia iwe ni imetengezwa na shaba. Ili kuogea. Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Aaron na wanawe wataosha mkono yao na miguu yao humo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii birika itakuwa ndio ya kuoga miguu na mikono, na hii birika iko katikati ya ile madhabahu. Kumbuka kuna madhabahu ambayo ni ya kuteketeza, mahali wanatolea sadaka. Hapa sasa pako na birika ya kuoga, alafu sasa kutoka hapo ndio hema takatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii itakuwa ni hapo, ndio unaona mahali iko ni karibu tu na hema, ni karibu na hema, alafu hapa mbele ndio kuna ile madhabahu ya kuteketeza. Bwana apewe sifa. Sasa hii iko katikati ya hiyo madhabahu na hema, ndio hii birika ya kuogea. Kwa hivyo Aaron na wanawe lazima kuoga miguu na kuoga mikono kabla kuingia pale ndani. Bwana asifiwe. Hebu furahia ya kwamba nasi hatujapewa hiyo mzigo siku ya leo, ati lazima kuoga miguu na mikono ndio tuingie maombi. Bwana asifiwe. Ati ũraigua aici me hau nja, alikuwa kuja marabu, unataka kwenda mbele za Mungu, kidogo uchukue maji uanze kuoga, uanze kujitakasa nini. Hiyo yote hatuna hiyo mzigo siku ya leo. Bwana asifiwe. Wewe ukiitana mara moja unasikizwa. Bwana apewe sifa. Hautasema ati kuna hii procedure ndefu kabla ya kwenda kuambia Mungu mahitaji yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue tumerahisishiwa mambo, lakini hapa tunaona birika ni ya shaba, base yake ni ya shaba, imewekwa katikati ya hema la mkutano na madhabahu, na alafu ndani. Na sasa hata akaambiwa vile atatengenezea Aaron nguo zake. Na zaidi ya hiyo tunaona Bwana sasa anaambia Musa vile atatengeneza mafuta aina fulani inanuka vizuri. Bwana asifiwe. Mafuta ambayo hii ndiyo itapakwa hata yule kuhani anaingia pale ndani. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna harufu ya uvumba ambayo imechomwa pale, na sasa kuna hii mafuta ambayo atapakwa Aaron, ambayo itapakwa mpaka kule ndani. Ni kumaanisha hata unapoingia pale kuna harufu ambayo sio ya kawaida pale ndani. Bwana apewe sifa. Kuna harufu nzuri pale ndani Ya hema, na hata huyu kuhani anapoingia pale kuna harufu nzuri itakuwa imemzingira. Bwana asifiwe. Na sasa Musa anaambiwa vile atatengeneza hiyo mafuta, na anaambiwa hiyo mafuta ukitengeneza sio ya kila mtu, sio watu sasa waanze kutokea na fashion zao. Unajua kuna watu wa beauty wataangalia mtu naye aende achanganye zake mpaka aweke avocado na nini, iwe sasa ni ingine. Bwana anasema kusitengenezwa version nyingine ya hii mafuta. Hivyo imesemwa hii specially ni ya kutumika na yule anaingia pale ndani. Hii iko na kazi yake. Kwa hivyo mtu mwingine asitengeneze kama hii, asijaribu kutengeneza kama hiyo. Bwana asifiwe. Tumieni zingine ndio, lakini watu wasitengeneze kama hii. Bwana apewe sifa. Na ndio sasa anapeana yale kila kitu ambayo itatumika ili watengeze hii mafuta. Bwana asifiwe. Yaani tunaona Mungu akifunulia Musa mambo mengi, anamuonyesha mambo mengi. Sasa kuna aina ya mafuta anaambiwa tengeneze, na hii mafuta anaambiwa tengeze vipi? Anaambiwa, kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500, mdalalishi wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yani shekeli 250, na ken shekeli 250, na kida shekeli 500 kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu, na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5, olive oil. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpaka kuna olive oil ambayo sasa ni hizo zote zitachanganyiwa ndani ya olive oil kutengeneza hiyo mafuta. Bwana asifiwe sifa. Na manemane tunajua hii ni kama ni sap ama hii, unaona kukiwa na mti, hii sap ambayo hutoka kwa mti ni mwekundu, inakaa kama reddish brown, ambayo hutoka kwenye miti fulani ya miba, nayo iko na harufu yake. Na tena tunaona cinnamon ambao tunajua wengi wanaweka kwa chai, ambao pia inatoka kwa mti, kwa bark ya mti pande ya ndani, hapo kuna cinnamon. Na sasa tunaona ni nyingi anaambiwa, na kuna aina tofauti za cinnamon ambao anatumia, na hata lita 4 za mafuta ya olive oil. Bwana asifiwe. Na anaambiwa atatengeneza mafuta takatifu, atazichanganya kama fundi wa manukato, vile fundi wa manukato huchanganya ili kutoa harufu nzuri, nayo yatatumika kuweka vitu wakfu. Kwa hivyo kile kinawekwa wakfu kitapakwa hiyo mafuta, inajulikana kwamba hii imewekwa wakfu. Bwana asifiwe. Ati nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, mahamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hiyo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketeza sadaka, pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana, tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Kwa hivyo tunaona kila kitu kwa hema, hata vyombo vyote na madhabahu zitapakwa ile mafuta ambayo imechanganywa, hiyo mafuta ambayo iko na harufu nzuri. Bwana apewe sifa. Itapakwa kwa hivi vyombo vyote ambavyo viko ndani ya hema. Nawe utawatia mafuta Aaron na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Kwa hiyo Aaron akipita karibu, hakika hata harufu yenyewe itakwambia huyu amewekwa wakfu. Bwana apewe sifa. Sababu hiyo harufu ya hiyo mafuta amepakwa, of course akiwa pale atakuwa na hiyo harufu. Bwana asifiwe. Ati yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi na kizazi na katika vizazi vyenu vyote. Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya kama yalivyo ungwa kwa viungo vyake. Ni matakatifu, na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano ya haya, au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali Na watu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ya kuweka vitu wakfu. Kila kitu inapakwa hiyo mafuta inakuwa imewekwa wakfu, na kitu yoyote inagusa inakuwa pia ni takatifu. Bwana asifiwe. Yatakuwa ni mafuta ya Mungu matakatifu, yasimiminiwe mtu mwingine yoyote wa kawaida, mtu ambaye sio yule Mungu amechagua. Yasitengenezwe na aina hii, mafuta ya aina hii na mtu mwingine yoyote, yawe ni daima matakatifu kwenu. Kwa hivyo mtu akiwa na hiyo harufu, itakuwa hii harufu inakuwa associated na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Atengwe mbali na watu wake mtu yoyote atakayetengeneza mafuta kama hayo au kupaka mtu mwingine ambaye siyo yule anastahili. Bwana asifiwe. Sasa Musa ameambiwa vile atatengeneza hata mafuta. Aaron kule chini hata haelewi nini Musa anaambiwa upande huu. Bwana asifiwe. Na sasa hata mafuta ameambiwa. Hebu sasa soma, malizia toka 34 mpaka mwisho.
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, oya mahuti ma mĩthemba ĩrĩa ĩnungaga wega, nayo nĩyo thitakiti ona onuka na garibane ona mahuti macio manungaga wega hamwe na ubani ũrĩa mwega mũno. Nayo mĩthemba ĩyo yothe o mũthemba ũiganane na ũrĩa ũngĩ ratiri ciaguo. Ũcoke ũthondeke mahuti macio matuĩke ũbumba wĩna mũtararĩko ta wa mahuti mathondeke nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru ũthondeki wamo. Naguo ũbumba ũcio ũtukanio na cumbĩ na ũtuĩke kĩndũ gĩtheru kĩamũre. Ningĩ ũmwe waguo ũũthĩe ũhinye mũno, ũcoke ũũige mbere ya ithandũkũ rĩa ũira rĩrĩa rĩrĩ hema-inĩ ya gũtũnganwo, harĩa ndĩrĩtũnganaga nawe. Na rĩrĩ, ũũtuage kĩndũ kĩamũre mũno, naguo ũbumba ũcio mũgũthondeka o ta ũrĩa mũthobocanĩirie ũcio ũtariĩ-rĩ, mũtikanaũthondeke nĩ ũndũ wanyu inyuene, no mũhaka mũtuage kĩndũ kĩamũrĩre Jehova. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgathondeka ũngĩ taguo atĩ nĩguo anungagĩre mũtararĩko waguo, nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao.
Bwana asifiwe. Na by the way, manemane nilikuwa naangalia bei yake na hakika ni bei gani? Bwana asifiwe. I think kachupa kama haka sijui ni kama 54,000 hivi. Ni bei ghali sana manemane hiyo ya kwanza hiyo sasa ya kupaka hiyo mafuta. Kwa hivyo hiyo mchanganyiko yote inaweza kuwa ni very expensive ukatengeza hiyo mafuta hata kama. Bwana asifiwe. Manemane yenyewe ni bei ghali. Bwana asifiwe. Na iko na manufaa yake hata kwa mwili ya mwanadamu. Sasa tunaona Bwana anamwambia Musa jinsi atakavyotengeneza uvumba hiyo ambayo itakuwa ya kuteketezwa pale ndani ya madhabahu. Bwana asifiwe. Anapewa sasa vile atatengeneza uvumba. Na anaambiwa, Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, yani natafi na shekelethi na kelbena, viungo vya manukato vizuri pamoja na ubani safi. Vitu hivyo vyote na viwe vya kipimo kimoja. Nawe utafanya uvumba wa vitu hivyo, manukato ya kazi ya ustadi wa mtengenezaji manukato, yatakuwa yamekolea, safi, matakatifu. Nawe baadhi yake utayaponda sana, atabonda bonda, atapiga piga mpaka iwe kama unga. Utayaponda sana na kuyaweka mbele ya ushuhuda ndani ya hema ya kukutania, hapo nitakapokutana nawe. Nayo yatakuwa kwenu matakatifu sana. Na uvumba utakayofanya, hamtajifanyia uvumba wenye viungo, hamtajifanyia uvumba wenye viungo sawasawa na uvumba huo. Utakuwa kwenu mtakatifu kwa ajili ya Bwana. Mtu yoyote atakayefanya mfano huo ili kuunusa, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kwa manyumba watu wasiende kujitengenezea hiyo uvumba. Again wamekatazwa. Sababu kuna wale wataona vile imetengenezwa, mtu naende kutengeneza perfume yake ya nyumba ndio kuwe na harufu nzuri. Wameambiwa la. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa ameagizwa akusanye vitu ambavyo vinanukia vizuri na kuvitumia kutengeneza uvumba ambao yani vile fundi ule utengeneza perfume utengeneza, na utiwe chumvi upate kuwa msafi na mtakatifu.
Na usiagwe na kufanywa uwe unga laini sana, na utumiwe ndani ya hema ya mkutano, na upakwe sanduku la agano, na utakuwa ni uvumba mtakatifu kabisa kwenu. Usifanye uvumba wa mchanganyiko huo, mtu mwingine asifanye uvumba wa huo mchanganyiko, na yule atafanya vile atakuwa wa kukatiliwa mbali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa kuna uvumba ikichomwa pale katika hema. Aaron naye amejipaka ile mafuta, na mafuta pia imepakwa kule ndani kwa hema na kwa vyombo vyote vile viko ndani ya hema. Hakika pale ndani panakuwa na harufu nzuri sana. Bwana apewe sifa. Na hiyo ni kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hawa hawajaanza kazi, lakini Bwana anawaambia vile watafanya. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo mtatengeneza na hivi ndivyo kila kitu itakuwa. Bwana asifiwe. Kisha sasa waingie na waanze kufanya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na tunakumbuka Israel walipoanza kutembea na Mungu, ama walipoanza sasa kufanya vile Mungu aliwaambia na wakatembea na Mungu, hakika watu wengi waliwaogopa. Bwana asifiwe. Watu wengi hata walitamani kile Israel wako nayo. Bwana asifiwe. Mungu hakika hufunulia watu wake mambo ambayo hata sisi wanadamu hatujafikiria na hatujui. Yeye hutuonyesha mambo ambayo ni makubwa ambayo hajaonyesha wengine. Tukinyenyekea mbele zake atatufunulia mambo hata sisi hatujui. Bwana asifiwe. Unaweza fikiria wewe ndio uko juu kwa ile kazi unafanya, but kuna jambo Mungu anaweza kufunulia watu wengine hawajui. Kuna siri anaweza kukuonyesha watu hawaelewi. Hata hivi vipimo ni yeye alikuwa anasema how much, kiasi hii weka hii kipimo, hii weka hii kipimo, hizi zitoshane, hii iwe mara mbili ya hii, ndio itengeneze the right consistency na iwe na ile harufu inatakikana iwe nayo. Bwana asifiwe. Wewe unaweza weka vijiko vyako tofauti na iwe kitu kingine different. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Bwana hufunulia watu wake mambo ambayo hakika ni ya ajabu. Tunaponyenyekea mbele zake, sio wakati wote Mungu akija anatuambia endeni mkatubu. Wakati wote akikuja, badala harufu nzuri ya maombi yetu hiyo inaenda juu, inakuwa ni harufu mbaya, sababu ya ile dhambi iko katikati yetu. Bwana apewe sifa. Wacheni maombi yetu iwe ni harufu nzuri ya kumfikia Mungu. Wacheni Mungu afurahishwe nasi wakati wote tunapoingia katika madhabahu, wakati tunapokuja hapa, hata wakati wa Wednesday kuomba. Bwana asifiwe. Wacha iwe ni harufu nzuri inamfikia, naye wakati wote aanze kutufunulia mambo dunia haijui, mambo watu hawajaelewa, vitu ambayo hata mwanadamu hajafikiria. Bwana apewe sifa. Knowledge ama hata ujuzi au mambo ni mengi kuliko ile wanadamu already wanajua. Bwana asifiwe. Kuna mengi hatujui, yaani tukihesabu yale mambo tunajua kama wanadamu ulimwenguni ni kidogo sana na yale yako na hatuyajui. Bwana asifiwe. Na Mungu hufurahia anapofunulia watu wake kuhusu ile vitu ambayo yeye ameumba kwa mkono wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tutembee na Mungu, tujiachilie mkononi mwake na tuone vile atatufikisha juu. Bwana asifiwe. Utakuwa ukisikia ushuhuda hapa ya mtu amegundua kitu watu hawajawahi gundua. Watoto wako wameenda kile ile imesumbua wanasayansi miaka mingi, mtoto wako ameenda na amegundua. Bwana asifiwe. Mwingine hii mambo ambayo hatujui, kuna ule ametatua. Bwana apewe sifa. Sababu hekima ambayo tumetiwa ndani yetu imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, kuna manufaa zaidi tunapofuata Mungu na kukaa kama mapenzi yake, sababu hatutakuwa watu wa kawaida. Any job, mahali popote unafanya, utakuwa wewe ni tofauti. Hata watu watasema huyu kuna kitu sio kawaida ndani yake, sababu yeye anapofanya hivi sio kama wengine. Huyu anapoingilia hapa mambo yake ni tofauti. Na Mungu yuko karibu kila wakati. Anasema ni kubisha, anabisha. Hebu imagine miaka ngapi bado anabisha. Na sisi bado hatuja decide kama tunataka kuacha dhambi ama hatutaki kuacha. Hatuja decide kama tunataka kumfuata kabisa au hatutaki kumfuata. Oh, labda wale watu labda ndio wanasema ukweli na sio Mungu. Bwana asifiwe. Wacha Mungu awe namba moja moyoni mwako. Wacha yeye awe ndio yule unaamini. Mwanadamu aitwe mwongo, Mungu awe wa kweli. Na hakika atakufunulia maajabu. Tafika hapo kwa leo na Bwana wabariki.